Sawa, nataka kujua ulivyorudiana na mzazi mwenzako, kuna baadhi ulijifunza na ukasema utayafanyia kazi. Baada ya kurudiana na mzazi mwenzako, lengo haswa lilikuwa ni lipi? Mlizungumza kwamba inabidi muyatengeneze maisha katika namna gani na nini kilitokea, labda mkafarakana tena?
Yaani sijajua niseme ni utoto au ni kutokuwa na mwongozo, kwa sababu sikuwahi kupata mtu wa kunielekeza katika maisha. Unapokuja kupata mwanaume kuna moja mbili tatu. Mimi nilikuwa natumia tu mwenyewe akili zangu na kuona jinsi watu wanavyoishi. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama yule mwanaume kanifuata tu, kuna kitu tunatakiwa tukitengeneze. Kwa hiyo yale yote nilishasahau kama yule kwanza alikuwa tuseme ni mvivu, hapendi kufanya kazi. Kwa hiyo sikuwahi yani tunarudi, lakini sikufikiria kama kuna kitu tunatakiwa tukibadilishe, wala sikukaa naye kuongea naye kitu chochote. Yaani ni mapenzi tu ndio yalikuwa amenirudisha tena kwake. Basi kwa tunaendelea hivyo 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 hivyo, tukawa tuna process sasa za kuja kufunga ndoa. Aende kwetu akatoe barua, atoe mahali, anioe niwe mke wake. Akatafuta kazi nje ya Tanzania, akawa ananitafuta Facebook, anatafuta watu, anawaambia. Nikamwambia kwa kununulia simu, akitaka mawasiliano na mimi anunulie simu. Kweli akanitumia 300,000 ninunue simu. Akawa amepata hela, amepata hela, amepata hela. Basi akawa anatumia na matumizi, lakini sasa familia yake hawataki tena mimi niwe na yule jamaa, maana washaeka ile itikadi kuwa mimi ni mchawi. Kwa nini ananing'ang'ania? Tumeachana mara kwanza, tumerudiana, tumeachana mara pili, tumerudiana, hii mara ya tatu.
Eh, mbona mbona bado tupo pamoja hivi eh?
Basi yule mwanaume tena tunaendelea tu vizuri. Sasa tena mimi tena ndo mwanaume ndo nampenda nampenda, yaani kwanza kafikia tu hata ndugu zangu kutokea kitu nikiwaambia, anasema si hatuwezi kuwaingilia ninyi.
Mshapitia mengi na bado mnatusumbua.
Eh, kwa sababu sisi tunakuja kuonekana sisi tunalivaa lako, tunamvaa yule mwanaume tunaonekana wabaya, lakini mwisho wa siku mnakuja kujiona sisi tunakuja kuonekana wanafiki.
Mambo yalibadilikia wapi?
Mambo yalibadilikia pale sasa alivyokuja alivyorudi Tanzania akawa na mshiko. Anarudi ni likizo. Kwa hiyo alivyorudi likizo tumespendi vizuri. Lakini sasa kuna vitu vilikuwa vimebadilika kwake. Yule jamaa mimi nilikuwa namwamini 100%. Sijawahi kuhisi kama ananichiti hata siku hii, hata siku moja. Lakini ndo nikaanza sasa kuyaona matukio. Uvumilivu wangu wote, kuvumilia matusi, dharau, mateso, dhiki, lakini yule mwanaume ni mshenzi. Sijui unanielewa? Mimi nina tabia moja, sikuficha, yani sijui niseme ni ugonjwa, sijui niseme ni yani na kitu ambacho sikiwezi. Mimi napenda kupekenywa nikiwa na mahusiano na mwanaume wangu, simu. Yani simu hii ndo itanijulisha niko peke yangu, tuko 100, tuko 50. Kwa hiyo tabia yetu ndio tushazoeshana hivyo. Mimi simu yake naishika muda wote, na ndio maana hata message zake na dada yake nazikuta. Nikaa nakuta message mule za ajabu kiasi kwamba nikaa siamini. Mimi mwenyewe sikuwahi kumsaliti hata siku hii. Nikiwa na mahusiano na mtu, na maana siko naye kwenye mahusiano, tulishaachana. Yule jamaa bwana, kumbe alikuwa na wanawake ni wengi. Yaani.